Wakati wa ujana wangu we, wakati wa ujana wangu bia senti 1 napata, lakini hivi sasa hata buku 1 sipati. Nyie vimbulu, amjambo? Amjambo.
Hatujambo. Shikamoo baba.
Baba. Kwa nini mnakula baba mwenye nyumba hayupo? Mnakula nini? Mnakula nini? Mnakula nini manyie mafisi? Yeah. Amnijibu. Mnakula nini? Mnakula nini? Mnajenga nyumba na matofali. Chakula changu kiko wapi?
Tumeshakuwekea chakula chako.
Mmeniwekea? Haya. We fisi mmoja unileteni chakula haraka sana. Mimi baba yenu wakati wa ujana wangu nilikuwa na mapesa mengi. Baba yenu.
Kwa nini usile kwanza alafu ndio?
Ngoja tu nimpelekee.
Sophie, jitahidi huwe unamaliza kazi zako mapema ili ulale mapema, kesho asubuhi uamke mapema uwahi shuleni. Au uone unavyopata tabu hivi.
Shuleni tunachelewa kuruhusiwa.
Kwa nini?
Sisi ni darasa la mtihani kaka.
Hata kama utakiwa ufanye kazi zako mapema. Saa hizi muda umeshaenda, wewe msomi, binadamu anatakiwa alale masaa 8. Mpaka saa hizi hujalala, alafu kesho unataka uwahi shule.
Sawa.
Jitahidi hivyo hivyo. Haya, mimi nalala usiku mwema.
Sawa. Na mimi nishamaliza hapa, ngoja nipumzike.
Vipi, mbona mapema?
Mwalimu
Mwalimu amefanya nini? Amekupiga?
amenifukuza shule, nadaiwa ada.
Okay, sasa sikia. Nenda ndani ukabadilishe nguo. Unisubiri, mimi naenda kuchota maji nirudi tupike. Tule hapo baadaye tutadiscuss kuhusu ada, sawa? Sawa. Odi.
Nani wewe?
Mimi hapa Sulu.
Unataka nini asubuhi asubuhi saa hizi?
Nimekuja nataka tuzungumze.
Haya, unasemaje? Haya nini unajitafuna? Uzungumza.
Jana Sophie alirudishwa shuleni anadaiwa ada. Kwa nimekuja ili nikujuze tuone namna gani ya kuweza kumsaidia.
Ina maana wewe ndo uko kimbelembele sana ya kujua ada za Sophie kuliko mimi.
Hapana, tangu jana hana raha. Kwa nimeona labda nije nikufuate, huenda labda kuna hela tukamlipie.
Nakwambiaje? Hebu niondokee hapa. Sina senti 5 mimi. Kama unaona kitu rahisi mlipie wewe. Hebu ondoka bwana. Asubuhi asubuhi saizi unakuja kunipa matatizo soko. Ondoka bwana. Ah.
Mdogo wangu amefukuzwa shuleni. Mama naye hayupo duniani. Baba pia hatoi ushirikiano. Mimi ndo natakiwa kumsaidia mdogo wangu. Sitamani akose haki yake ya kusoma kama mimi. Sitamani hilo litokee.
Kasulu, chakula tayari.
Kilete tu hapa nje. Nimeongea na baba jana kuhusu ishu yako ya kurudi shuleni, lakini hatukuweza kuelewana.
Kivipi?
Ameshindwa tu kunisikiliza. Lakini usijali kwa sababu kuna vipesa nimevihifadhi sehemu. Nipe kama siku mbili tatu hivi niviongezee. Nitakupa, nitaenda kukulipia, utarudi shule.
Sawa, Mungu atakujalia.
Amin. Mimi nimeshiba, naomba maji.
Mbona mwakushiba?
Nimeshiba.
Ndio kijana. Umeshamaliza? Sasa ngoja nikupatie. Vipi kijana?
1000 na mzigo wote 1000.
Kijana, wenzako huwa nawapa 500 kwa huo mzigo unauona. Sasa wewe nakupa 1000 unasema pesa ndogo. Alafu hakikisha sasa huu mzigo unatoka mapema hapa, sawa? Kwa sababu wenzako wanakuja na toroli, wewe umekuja bila toroli, sawa?
Umetoka wapi kaka?
Kwenye mizunguko yangu.
Basi sawa.
Poa, mimi niko zangu ndani.
Sofi.
Abe.
Naomba unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini sana. Sijawahi kukuvunjia heshima. Tutaniane kote kwenye mchezo, kwenye hela sitaki. Pesa humu imeenda wapi?
Pesa? Pesa gani kaka?
Unajifanya hujui pesa imeenda wapi? Anayefanya usafi ndani ni nani?
Ni mimi.
Na hiki kidude nimekikuta sehemu ambapo wewe unalala. Kwa hiyo ina maana wewe tangu asubuhi hujakiona hiki?
Yaani kaka mimi hata sijui hicho kibubu ulikiweka wapi. Sijui hata kama unaekaga pesa humu ndani. Nachukuaje kibubu chako?
Nisikilize. Mimi nilikuwa nahifadhi pesa, nihifadhi mbali sana hizi hela. Sijui hata umezionaje. Sasa kabla sijakupiga, sijakufanya kitu chochote kibaya, hii hela humu irudi. Bila hivyo tutaonana wabaya, na nikirudi pesa haijarudi, utaona mimi mbaya.
Baba. Samani. Niliweka kibubu changu pale kilikuwa na pesa sizioni.
Hiyo ndio salamu ya kuniuliza mimi asubuhi? Habari ya pesa ulizoziweka wewe?
Shikamoo.
Sina haja na shikamoo yako. Kwa sababu huna adabu.
Nisamehe tu baba.
Atakusamee Mungu wako, siwezi nikakusamee mimi. Kwa sababu unaniuliza vitu ambavyo havipo katika akili yangu.
Nimekuuliza kwa sababu humu ndani tunaishi watatu. Mimi, wewe na Sophie. Sophie nimemuuliza akasema hajui chochote.
Sasa nahusikana vipi mimi na pesa zako? Tulikuwa pote pamoja tu wakati tunaweka hizo pesa zako. Mpaka unaniuliza?
Hapana.
Ila nini? Ongea. Sema.
Mimi nimekuuliza tu sababu tunaishi wote watatu humu ndani. Sophie nimemuuliza akasema hajui chochote. Kwa nimeona nikuulize na wewe.
Ina maana na kurudia tena, tulivyoweka tuliweka pamoja mimi na wewe hizo pesa zako mpaka uniulize? Ama mimi ni beki? Kuna kitu. Mimi nataka kuondoka kwenda katika mihangaiko yangu. Asubuhi unaanza kuniuliza mambo ya ajabu. Kama utashindwa kuninyenyekea, achana na mimi. Utashindwa kuwa na adabu na mimi, usiniulize kuhusu kitu chochote Sulu, nakwambia kuanzia leo.
Sulu Saga.
Ndiyo mwanangu.
Ah, kitambo sana.
Naloa nilikuwa nataka nikutukane mtusi wewe.
Tulia wewe, unakaaje kizembe barabarani? Bwana. Pia ndugu yangu.
Unajua je, maisha ambayo mimi naishi pale nyumbani ni maisha yenye changamoto sana. Yaani nafikia wakati mimi ndo nitoke nikachakalike pale nyumbani palike. Tangu aliyokufa marehemu mama yangu, mambo yamebadilika kinoma. Yaani mimi ndo nimekuwa nguzo, kichwa cha familia. Sio, unanielewa?
Nakuelewa Sumbu. Na ndio inabidi upambane sasa.
Kwa swala la kupambana, mimi napambana sana. Yaani napambana sana tena zaidi ya sana. Lakini mambo hayaendi.
Mambo yasipoenda inabidi uende wewe sasa.
Mazingua mzee.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe si unataka ubadili maisha yako kwenu? Unaona mimi maisha ninayoishi sasa hivi, naishi maisha ninayotaka. Unaona ufunguo? Hii ni funguo yangu ya hii gari yangu hapa.
Okay.
Ndio. Umeona hii? Umeona hii? Hii ni funguo ya gari yangu ya pili. Ipo nyumbani kwangu. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Unaona? Ni funguo ya gari yangu nyingine tena. Kwa naishi maisha ambayo nataka.
Kuna gari tatu sasa.
Ndio maana sasa nataka nikupe siri moja. Kuna mtaalamu ambaye yeye ndo alinisaidia mimi kunileta kwenye haya maisha. Unajua mwenyewe nilikuwa na maisha ambayo kidogo yalikuwa hayaridhishi, tuseme kama wewe au ni zaidi yako. Lakini sasa hivi naishi maisha ya furaha. Kwa nafikiri ni kuintroduce kwa huyo mtaalamu ili nawe uweze kufungua maisha yako mapya, uweze kuwasaidia hata nyumbani kwako.
Je, mimi sijawahi kuamini kwa waganga, yaani masuala ya waganga. Sijawahi kuamini hivyo vitu.
Hapo ni wewe sasa utaamua uoga wako uweze kuikomboa familia yako na ubadilishe maisha yako au vipi. Ila mimi kama rafiki yako nimejaribu kukuelekeza njia sahihi. Kwa hiyo ni wewe na akili yako. Uoga wako ndo maskini wako. Uoga wako ndo utakufanya wewe maskini au uikomboe familia yako, umsaidie mdogo wako aweze kutimiza ndoto zake, na wewe uweze kukidhi baadhi ya mahitaji yako.
Poa basi, nitakucheki. Nitakucheki kuambia nimeamua nini.
Sawa, hamna shida. Mimi nipo. Uzuri namba yangu unayo, utanipigia.
Hapo basi.
Hamna noma rafiki yangu.
Karibuni sana, karibu sana, msiogope, mmefika. Nawasikiliza.
Sawa sawa. Sasa mganga huyu ndio yule rafiki yangu ambaye nilikwambia kwamba ndo ana matatizo, mambo yake hayaendi sawa.
Mambo yake hayaendi sawa. Amefika. Nilichokuwa na kuomba, naomba toka nje ili niweze kuzungumza naye. Hapa ndo kwa mganga Mgangule, amna kinachoshindikana. Msubirie pale nje, siwe na wasiwasi.
Sawa, hamna shida.
Kijana, unaitwa nani?
Naitwa Suru Saga.
Suru Saga, safi sana. Kijana, ni kweli unahitaji kufanikiwa au umeshinikizwa tu?
Kweli nahitaji.
Sawa sawa. Utayaweza masharti?
Nitaweza.
Sawa sawa, safi sana. Sasa nyanyua mkono wako. Nyanyua mkono wako wote kama hivi. Kijana, kijana unaonekana una nyota nzuri sana. Kijana unaonekana una nyota nzuri sana. Unaweza ukashusha. Moja kwa moja hapo nishaona. Nini unachohitaji? Kwanza isitoshe, we kwenu umezaliwa na mdogo wako wa kike, mpo wawili.
Umejuaje?
Hiyo kazi ya kujuaje haikuhusu, na uwezo wa kufahamu kila kitu kabla hata hujaniambia chochote. Kwa hivyo mbele yako kuna masharti mawili. Utahitaji kuchagua moja ambalo utahisi ni jepesi kwako. Uko tayari? Okay, sawa. Sharti la kwanza, unatakiwa umuue babako. Umuue babako au tembee na mdogo wako wa kike. Masharti hayabadilishwi, umekubali mwenyewe. Tukibadilisha mizimu itakasirika. Chagua sharti moja wapo. Itakupata kubwa sana endapo utapinga.
Sawa basi, haina shida, naomba unipe muda nifikirie.
Haina shida. Utahitajika urudi haraka sana. Nenda kafikirie. Rafiki yako ananijua, ndio maana kakuleta hapa. Sehemu sahihi. Ondoka.
Sulu.
Vipi? Kumeleka?
Hakijaeleweka chochote. Na mimi siwezi kurudi tena.
Kwa nini? Mbona hivyo tena?
Huyu jamaa ana adabu. Shenzi kabisa.
Hem, niambie kimejiri nini huko ndani?
Yaani ananiambia masharti ambayo amenipa mimi nikambake mdogo wangu nimuue babangu ili niweze kupata utajiri. Si chizi huyu.
Rafiki yangu, maisha sio simple kiasi hicho. Usione watu wanaendesha magari mazuri ya kifahari, wanaishi kwenye mahekalu hapa mjini, ukadhani yani ni simple simple kiasi hicho. Yana siri nzito, maisha yana siri nzito rafiki yangu.
Nakuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Usitake tugombane kwa vitu vidogo. Ile ni familia yangu. Chochote kiwe.
Sulu, nafikiri bado maisha hayajakupiga vizuri.
Shtuka ndugu yangu. Sio maisha yako. Sio maisha yako. Maneno yenyewe kukaa hivi ajabu ajabu. Hii sio rangi yako ndugu yangu, mandalandala kuvaa. Sawa tofauti. Sio maisha yako rafiki yangu. Pambana, mtoto wa kiume kwenu. Sijui unanielewa? Jaribu kumtoa baba yako aibu. Baba yako mtaani anafedheheka. Mdogo wako yupo nyumbani hajaenda shule, sijui mwezi wa ngapi. Ndoto zake zinazidi kufifia. Wewe upo mtoto wa kiume umekaa unaletwa kwenye njia unaona kama vile unaonewa. Mimi nakwambia tu, mimi nakushauri kama mshikaji wangu, ndio njia zenyewe hizi ambazo tunaeleweshana sasa. Nakushauri tu kama mshikaji wangu. Wewe shauri yako. Sio sawa, wewe utekeleze ndugu yangu.
Acha nikafikirie mpango.
Haina noma basi, mimi nitakucheki usiku nini afu niambie ulichofikiria.
Kaka Kasulu,
Naam.
samahani,
Bila samani.
nilikuwa naulizaje? Kwa hiyo baada ya Kibubu kupotea, mimi sitorudi tena shule?
Hapana, utaendelea na shule. Kuhusu Kibubu nilishaujua ukweli. Na wewe kurudi shule, kuna harakati tu unaziweka sawa, zikikaa sawa utarudi shuleni.
Basi sawa, usiku mwema.
Haya, kwako pia. Kuwa na amani.
Mimi nimekuelewa na nitaamua. Nipe muda kidogo nitafanya maamuzi.
Ukafikirie nini wakati ni kitu cha kuamua tu, either baba au dada. Wote si unao hao hapo nyumbani. Kitendo cha kuamua tu.
Poa basi baba.
Cheki sasa kwa una akili. Ngoja nikwambie. Kila mtu hapa mtaani anajua kwamba wewe hauna mawasiliano mazuri na baba yako. Sijui unanielewa. Unachotakiwa kukifanya wewe ni kwamba umchague dada yako, kwa sababu baba yako ukimuua na mwisho wa siku kawa tajiri, watu watajua kabisa wewe umemuua baba yako kwa ajili ya utajiri.
Poa basi, huyo dada nitafanya naye.
Cha kufanya ni wewe kumuita dada yako, mkae chini, umuelezee mchakato mzima, na kama dada yako ni muelewa ataelewa tu, kwa sababu maisha yashakuwa magumu. Unaona?
Lakini je,
Yeye atimize ndoto zake na wewe ufanye maisha yako.
Mimi natamani hivyo vitu vyote kuvifanya. Lakini je, iko kitu unajua sio rahisi kabisa.
Ni kitendo tu cha kukaa naye chini kuongea naye, mbona simple tu. Easy, unakaa naye chini unamuelewesha.
Oh, haina noma, mimi nimekuelewa.
Basi kesho mimi nitampigia simu mtaalamu afu tutaenda kama vipi. Kwa sababu umeelewa tayari. Ushafanya maamuzi.
Fresh tutaenda.
Basi fresh, mimi nakusikiliza wewe tu.
Lakini hiyo issue mwanangu hiyo.
Usirudi nyuma sasa Sulu. Ushachagua mstari, nenda mbele, hamna kuangalia nyuma mzee.
Poa, haina noma.
Hayo ndo maisha.
Poa.
Wewe unataka maisha ya simple ba. Angalia bwana.
Changamka Sulu.
Basi fresh mwanangu.
Karibuni sana.
Asante mganga. Mganga, sisi tumerudi tena.
Sawa sawa.
Nimemleta mwenzangu hapa, nafikiri ameshapata majibu nini cha kufanya.
Sawa sawa, safi sana. Naonekana ana furaha sana kweli. Kijana, vipi, uko sawa?
Niko vizuri.
Sawa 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 sawa, safi sana.
Sasa mimi nafikiri Junior niondoke niwaache.
Hapana, hapana, haina haja ya kutoka nje kwa sababu mshakubaliana. Hii haina siri tena, unafahamu kila kitu kuhusu yeye.
Basi sawa.
Kijana, unaweza ukaniambia ni lipi ulilolichagua?
Mimi nimeona nifanye tu mapenzi na mdogo wangu.
Safi sana, safi sana, uamuzi mzuri sana. Sasa nitakwenda kukupatia dawa. Hiyo dawa utakwenda kuitumia kabla hujamwingilia mdogo wako. Dawa ni hii. Hiyo dawa utakunywa yote, usibakishe. Na hakikisha wakati unainywa dawa usiingilie na jambo lolote katikati. Na hapo mambo yako yatakwenda kuanzia hapo hapo.
Ni wakati gani ni sahihi kuitumia?
Safi sana. Muda sahihi ni muda ambao utahisi utakuwa huru, utabuguziwa na mtu. Itakuwa vema kama itakuwa jioni. Sawa? Sasa mnaweza mkaondoka, lakini baada ya mwezi mmoja mtahitajika kurudi tena hapa kwa ajili ya kukamilisha kila kitu. Sawa?
Sawa basi mganga, nafikiri
Nafikiri nini?
basi tutawasiliana mganga.
Basi haina shida.
Yaani kaka aonjea unavyowapenda. Unaona alishaiko.
Ndio mifugo yangu ndio ulisi. Vipi, mbona mapema? Umetoka leo?
Nimeenda kwa rafiki yangu hapo jirani.
Ah, kuna maana nimekutafuta mwenyewe sikuoni.
Nimetoka mahali.
Ah, sawa. Sasa lakini nilikuwa nakusubiri wewe. Kuna jambo nataka tuzungumze baadaye.
Vipi? Ada imepatikana nini?
Ah, tutajua baadaye.
Basi sawa, mimi naenda.
Ah, poa.
Sophie, maisha yanazidi kuwa magumu. Hapa nyumbani tumebaki mimi na wewe. Mama ndo hivyo ameshafariki, lakini baba ndo hivyo naye mwenyewe haeleweki. Natumia nguvu kubwa sana kuhakikisha mahitaji yako yanatimia. Napambana katika kila njia kuhakikisha tunaweza kula na kuweza kutimiza mahitaji mengine hapa nyumbani. Lakini maisha Bado hayajakuwa sawa. Mimi kaka yako sio mwajiriwa kusema labda nitaweza kukutimizia mahitaji yako yote muhimu, na sina kazi maalum ambayo itakidhi mahitaji yetu hapa ndani. Sasa katika pitapita zangu nimepata njia rahisi ambayo nimeona nikushirikishe, huenda tukaondokana na hii hali ya umaskini ambayo iliyotutawala hapa nyumbani kwetu. Kuna mtaalamu ambaye nilikutana naye na amenipa njia rahisi sana ambayo nikaona nikushirikishe. Kwa pamoja tukifanikisha, tunaweza kuondokana katika hii hali na isirudi tena kwenye familia yetu. Njia hiyo ni mimi na wewe kuweza kufanya mapenzi.
Hapana kaka, swala hili mimi siliwezi kabisa.
Sophie, hata mimi nafahamu ugumu uliopo. Nafahamu hiki ambacho nakifanya ni kigumu, lakini nimekwambia kwa sababu naipenda kesho yako. Nimekwambia kwa sababu natamani utimize ndoto zako, na hakuna njia yoyote ambayo mimi na wewe tunaweza tukafanya zaidi ya hii. Mimi sina elimu kubwa kakaako, na hakuna yoyote ambaye anaweza kutusaidia labda kutupa pesa niweze kukizi mahitaji yako yote. Lakini nafanya hivi kwa sababu nalinda ustawi wa familia yetu. Mimi sitamani upotee, sitamani ukose haki yako ya kusoma, sitamani. Najua ni ngumu, najua ni kitendo cha watu watatufikiria tofauti, lakini hakuna namna, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo mimi nahisi ndo sahihi. Nishapigana kila eneo, nishapambana kila sehemu kuweza kutafuta nafasi, kuweza kutafuta mkombozi wa kuweza kutukomboa, lakini hakuna. Naomba unisamehe bure kama nitakuwa nakukosea, lakini mimi sijaona njia rahisi zaidi ya hiyo. Lau kama tungepata mtu anaweza akatuazima pesa, tungepata pesa na tukaweza kukomboa maisha yetu. Au tungepata mtu ambaye anaweza akatusaidia kwa chochote. Lakini wewe unaona, je, uko tayari kuendelea kulala na njaa? Uko tayari tuendelee kuishi maisha ya kugangaganga kila siku? Baba akiondoka amelewa, akirudi amelewa, hakuna chochote, msaada wowote ambao anaweza kutusaidia. Tukimshirikisha masuala muhimu, yeye ndo wa kwanza kupinga. Labda angekuwa mama yetu, huenda angetusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini hayupo. Mimi naamini kwenye ndoto zako, na ndo maana napambana usiku na mchana kuweza kuhakikisha unafanikiwa. Hata mimi sipendi, nauma, lakini siwezi la, nafanya kwa sababu natamani tuweze kujikomboa. Natamani tuweze kufikia malengo ambayo tunayaota kila siku. Najua mdogo wangu una ndoto nyingi, unatamani kufika mbali ambapo wewe mwenyewe unahisi utaishi maisha ambayo unayapenda, lakini mimi kaka yako sina uwezo, siwezi kufanya chochote kukizi mahitaji yako ya kula na kuvaa. Natumia nguvu kubwa, na ndio maana nakuomba katika hili, naomba tufanye hivyo. Tukishafanya hivyo tutafanikiwa na kuamini, na tukishafanya hivyo Hatutaishi tena hapa, tutaenda kuishi nje kabisa, na hakuna yoyote ambaye atakayejua, na kuahidi itakuwa siri ya wewe na mimi. Hapa tulipo tuko tu wawili, shahidi ni Mwenyezi Mungu. Naomba unisikilize kwa makini, na itakuwa ni mara moja tu.
Sophie,
Abeba,
una nini?
niko sawa.
Hapana, ni mara ya tatu leo nakuona una hali kama mimi ni mtu mzima. Hebu nieleze ukweli, kuna nini?
Nitakwambia baba.
Utaniambia lini? Utaniambia? Sophie mwanangu, nakuomba unieleze ukweli kuhusu hali yako. Ni nani muhusika wa jambo lako hili? Nakuomba uongee, niambie ni nani anahusika na swala lako. Unataka kuniona mimi ni mtoto mdogo?
Hapana baba,
Ila unanijua jinsi nilivyo. Usitake nifikie katika hatua mbaya, na kuomba unieleze ni nani anahusika na ujauzito wako.
ni kaka Sulu baba.
Unanigeuza kuwa babu yako? Kaka yako anaweza kuwa muhusika wa mimba yako? Na kuomba unieleze ukweli, ni nani anahusika?
Baba ni kaka Sulu.
Sulu? Kwa nini unamng'ang'ania Sulu? Kuna siri gani ambayo ilikuwepo ndani yake? Nieleze ukweli, ni nani? Sulu, Sulu unanigeuza ni babu yako kunitania?
Baba, kaka Sulu aliniambia nifanye naye mapenzi, tutakuwa matajiri.
Eh? Ama kweli dunia imekwisha.
Oya, vipi mwanangu? Shwari. Oya, sasa si unajua leo ndo siku ambayo mtaalamu ametuambia turudi, imeshafika mwezi. Aya, mi nimejiandaa na niko tayari, tunafanyaje? Atanielewa kweli yule mzee? Basi poa, mimi ngoja niende.
Samahani. Wewe mwenyeji maeneo haya?
Mimi mwenyeji hapa mtaani kwangu.
Naomba niulize. Nilikujaga kama mwezi uliopita hapa ndani. Kulikuwa na mtaalamu ananifanyia fanyia dawa. Sasa leo nimekuja aje anishughulikie, lakini naona hayupo. Sijui unaweza ukanipa details zake.
Mbona mtaalamu amehama sasa hivi? Na kama wiki hivi amehama.
Uko serious?
Ndio nakwambia amehama sasa hivi. Vipi kwani kuna tatizo?
Hamna, hakuna.
Let's go.
Wewe, hebu njoo hapa. Nilikuwa nakusubiria wewe kwa muda mrefu sana. Umefanya nini? Hujui ulichokifanya? Wewe ni mtu wa kutembea na dadako baba moja mama moja? Ni mtu wa kutembea na dadako? Kwa nini unanidhalilisha kupita kiasi? Nakwambia jambo moja, nilikuwa nakusubiria wewe kuanzia leo, kilichokuwa kila kitu chako humu ndani mwangu ukichukue uondoke. Sikutaki ndani ya nyumba yangu, na kuanzia leo sio mwanangu, uondoke.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Utatafuta pa kwenda, sio mwanangu kuanzia leo, uondoke. Kilichokuwa chako uchukue humu ndani, nisikukute.
Nitaenda wapi baba?
Nilikuwa na safari zangu, mradi nishakwambia lililokuwepo ndani ya moyo wangu, uondoke na kwenda katika safari zangu, nikirudi nisikukute. Mwana haramu wewe.
Sophie! Sophie! Sophie!
Wekenge, unalia nini? Nilikwambia mimi nisikukute hapa. Eh? Sasa unacholia nini? Nisubiri utanitambua kama mimi ni nani.
Baba. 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 Baba.
Baba, mimi naomba unisamehe sana. Ni kweli mimi ndo nilihusika kwenye kumlazimisha Sophie ili niweze kufanya naye mapenzi.
Ah, mwanangu, huna kosa, hata na mimi naomba unisamehe kwa sababu haya yote yasingetokea. Unahangaika na waganga, unahangaika kutembea na dadako ili kwa ajili ya kutafuta utajiri. Ni sababu yangu, kwa sababu mama yenu alionifanyia yalinisababishia mambo mengi. Kazi nilifukuzwa, nikawa mtu wa kuhangaika, na matokeo yake kilichonisababisha kufukuzwa kazi nilikuwa ni mlevi. Nilikuwa mlevi. Katokea ule ulevi ukanisababisha kazi nikafukuzwa mwanangu. Nilipofukuzwa kazi, tulipokuwa tunakaa nyumba ilikuwa nzuri ya kifahari, nadhani wewe mwenyewe unakumbuka, ingawa ulikuwa mdogo, lakini kilichokuwa kimenisononesha na kibaya zaidi ni mama yenu. Mama yenu ilifika kunidhalilisha. Wale rafiki zangu, wale wafanyakazi wenzangu wote wakawa ndo wanaume zake, na matokeo yake mpaka kunisababishia kunidhalilisha, mbele za watu. Isitoshe hata ile haki, kama mimi ni mume, kama mimi ni baba yenu, kwa sipati. Matokeo yake nilikata tamaa, kama mimi ndo mlevi, kama mlivyokuwa mnaona mambo yangu, nikirudi nimekunywa, nikilala nimekunywa, nikiamka nimekunywa. Isitoshe tulipokwenda kupima na mama yako, ndo hali hii niliokuwa nayo ilisababisha wote na mama yako nimekuwa waathirika, kiasi ambacho ndo kilichonikatisha tamaa zaidi na maisha na matumaini ya baadaye. Nikaona bora ni kuwa mlevi tu, matokeo yake nikakusababisheni wanangu matatizo, kukunyimeni haki zenu za msingi. Matokeo yake ndo hayo, mwanangu umehangaika na kuomba wewe ndo unisamehe. Nataka kuomba mimi samahani na kukuasia.
Baba. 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 Ah. Baba. Baba. Mimi nimetaka msamaha wako na ndio maana nikakwambia kila kitu kuhusu mimi. Sasa leo umeondoka utaniacha na nani mimi? Wewe ndio baba ulikuwa umebaki nguzo katika hii familia. Pamoja na yote ambayo tumeyapitia, lakini baba wewe ndio ambao ulikuwa unatuongoza. Baba, mimi nimekusamehe kwa yote, nimekusamehe.